Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari sasa.
Yep.
Team Zari bwana, baada ya kuona Zari kachafukwa, Zari kazungumza mambo mazito kuhusiana na watu ambao wanamtusi mpenzi wake, watu ambao wanamuongelea vibaya mpenzi wake, watu ambao hawaamini kwamba Zari Boss Lady yuko na Dark Stallion.
Yep. Okay. Sawa sawa.
Zari Boss Lady kaamua kuwajibu na tumekwisha kukuletea, so hatuna haja ya kurudia tena, lakini kwa kifupi anasema watu wanaumia ni kwa sababu wamekoswa detail za yule mwamba Dark Stallion.
Rudia tena jumbe. Dark Stallion.
Watu wanaumia kwa sababu wameshindwa kujua huyu jamaa anafanya kazi gani, huyu jamaa profession wake ni ipi, jamaa max wake ni wapi, jamaa anaishi kwenye nyumba gani, jamaa ana drive ndinga gani, jamaa anatokea wapi, jamaa jina lake kamili ni nani.
Ana drive ndinga gani? Okay.
Unajua zile wameshindwa kupata taarifa, ndio maana wakaamua kuchukia.
Wataka wajue yote hayo.
Na akasema jamani, hii hashtag ya Zarimondi ndo inayowaumiza wenyewe, mnajisababishia maumivu nyewe wenyewe, kwa sababu Zarimondi nyie ndo mnaohisi kwamba mimi na huyu jamaa hatuko pamoja, lakini tu niwaambieni kwamba Mondi mimi siko naye pamoja, mimi niko pamoja na Dark Stallion.
Mnajisababishia wenyewe. Hatuko pamoja. Dark Stallion.
Naona bwana. Kwa hiyo sasa baada ya kusema vile bwana, Zari Nation hapa wamekuja kuposti jumbe kama tatu.
Okay.
Zari Nation hawa pia mashabiki wa Zari hawa aga ni Zarimondi.
Yep.
Yaani hawa yani ni bendera fata upepo, lakini wenyewe kachukia.
Au ni bendera kifuata upepo. Wakiona Zari yuko na mtu fulani yuko
Wakiona Zari kachukia bwana wanatulia.
anatulia.
Nasema bwana, Dark Stallion Zari mzuri.
Ya ndo mwanaume handsome. Akiona tena Zari anaonekana yuko na Mondi sana. Baba T Zari Mondi wewe ndo. Alafu tena yani hawa watu yani wanaamua kujigeuka wenyewe.
Sasa hapa baada ya Zari bwana kuja kulaumu sana na kusema wabongo waache kumfuatilia yule jamaa, Zari Nation hapa amekuja na kuandika kwamba happiness ndo kila kitu. Anasema let her be, mwacheni bwana binti wa watu awe. Anasema kwani nyie mlipangiwa hao wanaume zenu? Unaona sasa wanaposalitiana.
Anageuka hapo hapo na yeye. Wakati yeye huyu ndo walikuwa juzi kati kipindi wameachana akafly.
Anamsifia akafly.
Aliposikia aliposemekana ameachana na Dark Stallion akafly kabisa. Na waliporudiana tena haya bana, akanyosha mikono sema okay.
Waliporudiana akasema haya bwana. Anasema kwani nyie mlipangiwa hao wanaume zenu? Haya kazi kwenu, mmeshajibiwa na boss lady, sindano imewaingia. Muwe na mipaka na mkome kumpangia mtu jinsi ya kuishi. Kama unampenda Zari, mpende yeye kama yeye, mengine hayatuhusu. Anasema maisha yenyewe mafupi, baby enjoy YOLO. You live only, you live
Only once, sijui, you see, you only live once.
ni kwamba you only live once, yeah.
Yep.
So anasema kwamba halafu mtu aje DM kulialia na kutia block.
Kwamba je DM anasema kwamba
Anasema kwamba halafu mtu aje DM kulialia kuwa amelimwa block.
na Zari the Boss Lady.
Sasa boss lady.
Zari ameniombee msamaha. Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba inakera sana Zari akimposti bae wake wanaanza kukomenti Zarimondi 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 Zarimondi. Mama T sasa hivi kashapendeza. Anasema anaishi maisha mazuri, mwacheni afanye kile kitu ambacho anakipenda yeye. Anasema kama unahisi hutoweza basi kuwa free kujoin na grupu jingine.
Okay.
Hili tuachie wenyewe.
Tuachie sisi wenyewe. Team ambao hasa watakuwa ni timu Zari kama timu Zari. Ila timu Zari Mondi ife.
Sasa kwamba true kabisa, mi mwenyewe ni Team Zari and Wizkadayo for life.
Wizkadayo.
Huyu sasa kwamba nao tuko the same page za Team Zari. Sasa kwamba anasema kwamba mimi bwana ni Team Zari forever. Kwa sasa kwamba broko kama yote huyo kashalimwa tayari. Yule nanili.
Ya Meli yule. Lakini atakuwa amemuonea. Yaani ni shabiki, mtu kama yule ni shabiki tu kama shabiki.
Yeye alikuwa anasema tu ila siamini kama Dark Stallion ni mchumba wake Zari.
Siamini. Lakini sasa kama atakuwa amemlima block basi atakuwa naye Zari ana hasira za karibu sana kwa sababu ilikuwa yani tu kama vitu alikuwa na ila siamini kama kweli unajua, alafu ukamlima block unakuwa sio poa, sio vizuri, haipendezi.
Huyu hapa anasema kwamba true kabisa, let the queen enjoy her life. Huyu mwingine anasema kwamba chezea Mama T wewe. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, jana nililala mapema, yamenipita kumbe mengi sana. Huyu mwingine anasema kwamba pia mimi jamani, yani watu
Wanaumia yani kupitwa na taarifa, yani huwa wanataka taarifa ziwakute, yani taarifa ingie yeye akiwepo akiwa macho.
Sasa
Hicho ndo furaha yao.
eti jana nilipitwa na vitu vingi sana.
Nimelala mapema isee, nimepitwa na mambo mengi jamani. Ka. Haya, poleni sana isee.
Poleni sana, poleni sana. Huyu mwingine anasema kwamba wisdom from a wise one. Anasema kwamba okay. Kwamba yani okay, tumekubali.
Tumekubali. Okay.
Anasema kwamba anasema mimi sasa hivi ni team Zari and Dark Stallion. Anasema kwamba we have been justified, co-parenting included. Huyu mwingine anasema kwamba people can be too much. Huyu mwingine anasema kwamba yani leo nimefurahi sana. Zari kasema ukweli, yeye na yule kifagio wa Tanzania hawarudiani, wanalea watoto, wanafanya biashara, lakini kurudiana hamna. Kwani hamuoni yule alikuwa anafanya na miradi yayo? Ha? Kwani hamuoni yule alikuwa anafanya na miradi yayo pia alikuwa na mahusiano na kwamba alikuwa na mahusiano in Hamisa Voice.
Yule alikuwa.
Kwani hamuoni yule alikuwa anafanya na miradi yayo pia alikuwa na mahusiano in Hamisa Voice? Sijui na maana gani. Huyu mwingine anasema kwamba list bado inaendelea mpaka kina Halima Kimwana watajitokeza wakati fulani.
Okay, nimepata. Yule mdada wa miradi yao ambaye amefanyia interview juzi kati anasema kwamba alikuwa na mahusiano na Diamond. Akasema kwamba Diamond mimi nikaja tulishindana kwa sababu alikuwa na list ya madada wengi wanamsumbua. Nikasema si ukitulia ukaacha kuwa na wanawake wengi nitakufuata.
Sasa kwamba yani huyu jamaa alikuwa anaendelea kulala na akina Hamisa, alafu Zari alikuwa South Africa. Wale wanasema alikuwa na mahusiano na Diamond kwa miaka 12 na wanaishi Tanzania. Wanasemaje? Kwa vile movie inaendelea, Zari wewe enjoy tu maisha yako kiukweli. You made a good choice kujitoa kwa Baba T aka Fagio la kila mtu.
Da, kama fagio fagio.
Kwamba kwa hadi yule mtangazaji manake alikuwa na date na Diamond kipindi hicho hicho yuko.
Wa miradi yayo. Na ipo na Zari the Boss Lady. Bado kwa maana yake walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo ndio maana nampongeza kwamba hongera sana kwa kuweza kujitoa kwa Diamond Platnumz.
Kwa sasa kwamba jamani, hao ni wazazi, ujue kesho itakuwaje. Ya Mungu ni mengi, naweza karudiana ndipo kuna makesi hayo.
Msiongee sana. Ya, kweli.
Huyu mwingine sasa kwamba kila mwanamke Tanzania anasema amelala naye Diamond Platnumz, hawajui jamani, wewe ameandika sijui manini, lakini huyu hapa anasema kwamba kila mwanamke star ambaye unamjua akifanya interview Diamond shalala naye.
Diamond bwana sana tu. Wengine wanatafuta upepo.
Yeah, bwana weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.